Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kuuza madini na kulipa mrahaba katika masoko ya madini na vituo vingine vya uuzaji na ununuzi wa madini vinavyotambulika na Tume ya Madini. Sheria ya Ushuru wa Bidhaa sura namba 147. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 124 cha pili cha Sheria ya Ushuru wa Bidhaa, marekebisho ya viwango maalum ya ushuru wa bidhaa kwa bidhaa zote zisizo za petroli yanaweza kufanyika kila mwaka ili kuviuisha na mfumuko wa bei na viashiria vingine vya uchumi wa jumla. Hata hivyo, kutokana na biashara ya bidhaa hizi kuzorota kutokana na athari za Uviko 19, napendekeza kutokufanya mabadiliko ya viwango maalum vya ushuru wa bidhaa katika bidhaa zote zisizo za petroli isipokuwa vinywaji vikali na bia zitakazotengenezewa kwa kutumia shairi zisizozalishwa hapa nchini. Napendekeza kufanya marekebisho ya ushuru wa bidhaa kama ifuatavyo: Kupunguza ushuru wa bidhaa kwenye bia zinazotengenezwa kwa kutumia shairi inayozalishwa hapa nchini kutoka shilingi 765 kwa lita za sasa hadi shilingi 620 kwa lita. Lengo la mapendekezo haya ni kuchochea kilimo cha shairi hapa nchini. Kuanza kutoza ushuru wa bidhaa wa 10% kwenye nyuzi za kamba za plastiki zinazoingizwa kutoka nje ya nchi na kuzalishwa hapa nchini zinazotambuliwa kwa HS code 55.11 na 5607 isipokuwa zile zinazotumika kwenye uvuvi. Lengo la marekebisho haya ni kulinda mazingira na kuchochea uzalishaji na matumizi ya bidhaa za katani. Hatua hii inatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa milioni 2644. Kuanzisha tozo ya ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha 10% kwenye pikipiki zilizotumika kwa zaidi ya miaka mitatu zinazoingizwa nchini zinazotambuliwa kwa HS code 8711. Lengo la marekebisho haya ni kudhibiti uingizaji wa pikipiki chakavu na kulinda mazingira. Hatua hii inatarajiwa kuongeza mapato ya serikali kwa shilingi milioni 263.7. Sheria ya usimamizi wa forodha wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya mawaziri kufanya marekebisho ya viwango vya pamoja vya ushuru wa forodha yanahusisha hatua mpya zinazoendelea ambazo zimekuwa zikitekelezwa katika mwaka wa fedha. Hatua hizo ni kama ifuatavyo. Mapendekezo haya ya hatua mpya na viwango vya ushuru ni kama ifuatavyo: Kupunguza ushuru wa forodha kutoka 25% hadi 10% kwa mwaka mmoja kwenye mabasi ya abiria yanayotambulika kwa HS kodi 8702 1099 8702 2099 yanayoingizwa nchini kwa ajili ya mradi wa mwendo kasi. Hatua hii inalenga kupunguza gharama za uingizaji wa mabasi hayo ili kurahisisha usafiri wa wananchi Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine. Kuongeza ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 25% kwa mwaka mmoja kwenye nyuzi za pamba, yani cotton yarns, zinazotambulika kwa headings 5205, 5206 na 5207. Lengo la hatua hii ni kulinda viwanda vinavyozalisha bidhaa hiyo na kuongeza thamani ya zao la pamba hapa nchini. Kuongeza ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 25% kwa mwaka mmoja kwenye matairi mapya ya pikipiki yanayotambulika kwa HS code 4011 na 4000. Lengo la hatua hii ni kuongeza mapato ya serikali kwa kuwa matairi haya ni bidhaa zinazokamilika kwa ajili ya mtumiaji. Kuongeza ushuru wa forodha kutoka 25% hadi 35% kwa mwaka mmoja kwenye siagi ya karanga inayotambulika kwa HS code 2008 1100. Lengo la hatua hii ni kulinda wazalishaji wa bidhaa hiyo hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 0% kwa mwaka mmoja kwenye nyaya zinazotambulika kwa HS code 7229 2000 na 7229 9000. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama kwa wazalishaji wanaotumia bidhaa hiyo kama malighafi. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka 25% hadi 0% kwa mwaka mmoja kwenye milk cans zinazotambulika kwa HS code 7310 10 00 na 7310 2990. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwenye sekta ya maziwa hapa nchini.
Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 10 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye LABSA inayotumika kwa HS code 334021100 kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wazalishaji wa sabuni za unga na maji hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 au 10 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye malighafi za kuchakata ngozi zinazotambulika kwa HS code 3208 2000 na 3210 0010 kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wachakataji wa ngozi hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 au 10 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye malighafi za kutengeneza mbolea zinazotambulika kwa HS code 2710 990 2528 0000 na 3505 2000 kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wazalishaji wa mbolea hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha asilimia 25 hadi 0 kwa mwaka mmoja kwenye vifungashio vya tumbaku inayochakatwa vinavyotambulika kwa HS code 5310 10 00 kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wachakataji wa tumbaku hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye vifungashio vya chai inayochakatwa na vinatambulika kwa HS code 48 19 20 90 5407 4400 na 23 na 39 23 2900 kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa wachakataji wa chai hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10 kwa mwaka mmoja kwenye malighafi ya kutengeneza masufuria ya aluminium inayotambulika kwa HS code 7606 9200 kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa watengenezaji wa masufuria hayo hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 10 kwa mwaka mmoja kwa wanaounganisha pikipiki za matairi matatu bila kujumuisha frame kwa kuwa zinatengenezwa hapa nchini. Kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi 10 hadi asilimia 0, asilimia 25 au 10 hadi asilimia 0 kwa mwaka mmoja kwenye malighafi zinazotengeneza mabomba ya plastiki kwa HS code zinazotambuliwa kwenye jedwali nililoliweka hapo kwa utaratibu wa duty remission. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu kwa watengenezaji wa mabomba haya hapa nchini ili kupunguza gharama ya uzalishaji na kuwezesha ujenzi wa miundombinu ya maji hapa nchini kuwa wa uhakika. Nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimekubaliana kupunguza ushuru wa forodha kutoka asilimia 10 hadi 0 kwenye mabati ambayo tumeainisha urefu wake yanayotambuliwa kwa HS code 72 25 30 0 0. Lengo la hatua hii ni kupunguza gharama kwa wazalishaji wanaotumia bidhaa hiyo kama malighafi. Mapendekezo ya kuendelea kwa utekelezaji wa viwango vya ushuru wa forodha vya mwaka 2021 ni kama haya ambayo nimeyabainisha katika hotuba hii inayoendelea na hotuba kubwa ya kitabu changu. Mheshimiwa Spika, serikali inapendekeza kwa upande wa Mheshimiwa Spika, mawaziri wa fedha na wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikubaliana kufanya marekebisho kwenye sheria ya usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC Customs Management Act ya mwaka 2004 kwa kuweka thamani ya chini ya bidhaa isiyopaswa kutozwa ushuru wa forodha kuwa dola za Marekani 50. Mheshimiwa Spika, serikali inapendekeza kuliachia jukumu la uthamanishaji wa vitenge vinavyoingizwa hapa nchini kwa kamishna wa Mamlaka ya Mapato Tanzania ili uthamanishaji wa bidhaa hiyo uzingatie kanuni zinazotolewa kwenye sheria hiyo. Hata hivyo, usimamizi wa forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2004 sambamba na hatua hiyo, tunapendekeza utaratibu wa kutathmini wa kuthamanisha vitenge uwe dola za Kimarekani 0.7 kwa mita ya kitenge cha polista na dola za Kimarekani 0.8 kwa mita ya kitenge chenye pamba inapotokea thamani hiyo imewasilishwa ya chini, ili kuweza kulinda bidhaa malighafi zinazopatikana kutoka kwa wakulima wetu zinazotengeneza vitenge. Kuondoa sharti la kuweka dhamana ya asilimia 15 ya ziada ya ushuru wa forodha inayopaswa kurejeshwa, yani refundable, kwenye bidhaa ya sukari ya matumizi ya viwandani. Mheshimiwa Spika, lengo la hatua hii ni kuwaongezea wazalishaji ukwasi kwa kutowazuilia mtaji wao, yani working capital. Hata hivyo, wazalishaji watakaobainika kufanya udanganyifu watarejeshewa sharti la pamoja na kuchukuliwa hatua nyingine za kinidhamu. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaondoa sharti la kuweka dhamana ya asilimia 15 ya ziada ya ushuru wa forodha ambayo ilikuwa inapaswa kurejeshwa kwenye bidhaa za sukari ya matumizi ya viwandani. Hatua hizi kwa ujumla wake zitapunguza mapato ya serikali kwa kiasi cha shilingi milioni 32.62 6 milioni 32 laki sita na milioni 32,626.38. Sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanyia marekebisho sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 kama ifuatavyo: Kufuta kifungu cha 92A kwa lengo la kuziwezesha mahakama kukusanya mapato yanayotokana na adhabu na faini zinapolipwa mahakamani badala ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ilivyokuwa faini na adhabu kwa makosa mengine ambapo mahakama huyatolea maamuzi na hivyo kurahisisha ukusanyaji wa mapato hayo. Kufuta kifungu 72 ili kumpa mamlaka kamishna wa Mamlaka ya Mapato kutekeleza matakwa ya sheria husika ya kurahisisha upunguzaji au uondoaji wa riba na adhabu ya madeni iwapo kutakuwa na sababu za msingi za kufanya hivyo. Kufanya marekebisho ya kanuni ya 15 ya ukokotoaji wa kodi ya kimataifa and Transfer Pricing Regulations kwa kufuta kifungu kilichoweka adhabu ya asilimia 100 kwa kushindwa kutekeleza matakwa ya sheria. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea walipa kodi adhabu kubwa ili kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi za biashara na kuvutia uwekezaji hapa nchini. Mheshimiwa Spika, sheria za